Moses Phiri aliumizwa Kagera Sugar, ambapo sisi kama Simba tunaona ulikuwa ni mchezo hovyo, ni mchezo wa kihuni. Kila ambapo Moses Phiri alikuwa akigusa mpira basi alikuwa akichezewa rafu mbaya kweli kweli, na hatimaye wakafanikiwa kumuumiza na akatoka nje. Moses anapelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kuangaliwa, tuone ni kwa namna gani amepata maumivu na atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo tutawajulisha wa Simba juu ya hali ya Moses Jenerali Phiri. Lakini nitumie fursa hii vile vile kuwaomba wachezaji wa ligi ya Tanzania, kama ambavyo mpira unavyojieleza, cha kwanza ni kulinda afya yako na kulinda afya ya mwenzio. Hii ni kazi, kwa hiyo unapomchezea mwenzio vibaya, maana yake ni kwamba unahatarisha kazi yake. Sasa inakuwa haileti picha nzuri. Tukabane, tuchezeane mpira wa nguvu, lakini sio mpira wa kuumizana, kwa sababu unaharibu ndoto na maisha ya mtu. Lakini vile vile kwa waamuzi tujitahidi, tunapoona rafu za mara kwa mara kwa mtu huyo huyo mmoja, tujitahidi kuchukua hatua stahiki ili kila mmoja apate haki yake uwanjani. Kwa sasa ni mapema mno kuthibitisha, mguu umeumia kabisa, hawezi hata kukanyaga, anatembea akiwa ameshika gongo, na sasa ndo anakwenda kupatiwa vipimo hospitalini ili ijulikane sasa maumivu yake ni makubwa kiasi gani ama ni madogo kiasi gani. Kwa hiyo ni mapema kuthibitisha kwamba hatutokuwa naye katika mchezo unaokuja. Uzuri ni kwamba mchezo ujao ni tarehe 26, kwa hiyo anaweza akapona haraka na akarejea, na unafahamu yule ni jenerali, ni mpambanaji, yuko tayari kwa ajili ya kupigania Simba.